Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema aliyetujalia na ametupa afya kubwa leo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba vile vile taarifa ya kamati hii ingie kwenye taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa. Taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano kwa mwaka wa fedha 2022/2023 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ndogo ya 9 ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano kwa mwaka wa fedha 2022/2023 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hii kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukidhi matakwa yaliyokusudiwa na kanuni ya 118 fasili ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge, taarifa hii imegawanywa katika sehemu zifuatazo. A. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya jumla kuonesha msingi wa muundo na taarifa pamoja na namna kamati ilivyofanya kazi. B. Sehemu ya pili inahusu uchambuzi na makadirio ya mapato ya matumizi ya mwaka wa fedha 2023/2024. Sehemu ya tatu inahusu majumuisho na maoni ya ushauri wa kamati. D. Sehemu ya mwisho ni hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa kamati umefanya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji ya bajeti ya makadirio ya Ofisi ya Rais Muungano na Mazingira kwa mujibu wa kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023 kifungu cha 6 fasili ndogo ya pili B kikisomwa pamoja na kifungu cha 7 fasili ndogo ya kwanza A cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge zinatambua jukumu la kamati na kufanya uchambuzi huo. Aidha, kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 4 kanuni ya kudumu za Bunge imeweka masharti yanayoweka taarifa ya utekelezaji na makadirio ya ofisi ya uchambuzi wa kamati kabla ya kujadiliwa bungeni. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa masharti hayo yamezingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchambuzi huo kamati imepitia jumla ya mafungu mawili, fungu 26 ofisi binafsi ya Makamu wa Rais na fungu 31 ofisi ya Makamu wa Rais Muungano. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti na makadirio ya mapato ya matumizi yameweka msingi wa ushauri wa kamati kuhusu hoja ya ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Kwa msingi huo, ili kuwezesha ufuatiliaji mzuri wa wasilisho hili, taarifa hii imejielekeza kwenye maeneo yafuatayo. A. Matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2022/2023. B. Taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Uzingatiwaji wa maamuzi ya maazimio ya Bunge. D. Uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati ilizingatia kanuni ya 117 fasili ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge na kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya ofisi hii. Kazi hii ilifanyika tarehe 24 Machi 2023. Uchambuzi huo umejikita katika kulinganisha uwiano wa fedha zilizoainishwa, fedha zilizopokelewa pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Uchambuzi huo ni kama ifuatavyo. Fungu 26, ofisi binafsi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2022/2023 fungu hili liliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 12.9 kwa matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 974.2 sawa na asilimia 7.5 ilitengwa kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 12 sawa na asilimia 92.5 ilitengwa kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2023 fungu hili lilipokea jumla ya shilingi bilioni 8.5 kwa matumizi ya kawaida sawa na asilimia 65.9. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 446.9 sawa na asilimia 45 ilipokelewa kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 8.1 sawa na asilimia 67.5 ilipokelewa kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa sababu zilizopelekea fungu hili kupata bajeti pungufu ya matarajio kwa ajili ya matumizi ya kawaida hususan bajeti ya mishahara na matarajio ya ofisi hii ni kuwa ajira mpya ambayo hadi Februari 2023 haikupokea watumishi wapya wala watumishi waliopandishwa vyeo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2022/2023 Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 13.4. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 2.3 sawa na asilimia 17.6 ilitengwa kwa ajili ya mishahara Na shilingi bilioni 8.2 sawa na asilimia 61.4 ilitengwa kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, shilingi bilioni 2.8 sawa na asilimia 21 ilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2023 fungu hili lilipokea jumla ya shilingi bilioni 7.6 sawa na asilimia 57. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1.3 zilipokelewa kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 5.3 zilipokelewa kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, shilingi bilioni 1.0 sawa na asilimia 38.27 zilipokelewa kwa ajili ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa kwa sababu zilizopelekea kupata bajeti pungufu ya matarajio kwa ajili ya miradi ya maendeleo hadi kufikia Februari 23 ni ucheleweshwaji wa kuandaa hati za malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa upatikanaji wa fedha hizo imeonyesha kwamba kwa ujumla Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 29.2 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Hadi kufikia Februari 2023 ofisi hii ilipokea jumla ya shilingi bilioni 17.2 sawa na asilimia 60 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali ihakikishe kwamba fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya taasisi zilizoko chini ya ofisi zinapatikana kabla ya kuisha kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mchanganuo wa fedha kwa taasisi zilizoko ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira ni kama inavyoonyeshwa kwenye kielelezo namba 1 na namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ililenga kufanikisha utekelezaji wa mipango na majukumu ya ofisi ya Rais Muungano, Makamu wa Rais Muungano na taasisi zilizoko chini ya ofisi hiyo ili kuliwezesha Bunge kujiridhisha na mwenendo wa matumizi na unaakisi madhumuni ya kuidhinishwa kwa bajeti hiyo. Kamati ilichambua utekelezaji wa mpango na majukumu ya wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa bajeti umezingatia mipango na majukumu iliyoombewa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hali hiyo, kamati inampongeza sana Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa usimamizi madhubuti wa utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ofisi hii ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufika Februari 2023 kiasi cha shilingi bilioni 1.0 kwa ajili ya ukarabati wa makazi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Kilimani Dodoma, Oysterbay Dar es Salaam, pamoja na ukarabati wa ofisi ya Makamu wa Rais Luthuli 2 Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa kuwa utekelezaji wa miradi hiyo hadi kufikia Februari 2023 ni kama ifuatavyo. Ukarabati wa makazi ya ofisi ya Makamu wa Rais Kilimani Dodoma na Oysterbay Dar es Salaam. Hadi kufikia Machi 2023 jumla ya shilingi milioni 991.4 zilikushalipwa kwa mkandarasi Corporation Soloworks Superintendent kwa ajili ya kazi zilizofanyika ambazo zimejumuisha ujenzi wa ukuta, ujenzi wa nyumba na mapumziko kwa ajili ya madereva, ujenzi wa miundombinu mingine. Mheshimiwa Naibu Spika, ukarabati wa jengo la ofisi ya Makamu wa Rais Luthuli 2 Dar es Salaam. Hadi kufikia Machi 2023 jumla ya shilingi milioni 87.9 zilikushalipwa kwa mkandarasi ARU Built Environmental Consulting Company Limited. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na uzibaji wa nyufa katika kuta, ukarabati wa dari, kupaka rangi ndani na nje ya jengo, kuweka mifumo ya zimamoto, ukarabati mfumo wa maji safi na maji taka, kukamilisha uzio, ukarabati milango, ngazi na geti la kuingilia. Kazi zinazoendelea ambazo zipo katika hatua ya awali ni pamoja na matengenezo ya sehemu ya kuegesha magari. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa kupitia na kuidhinisha makadirio ya mapato matumizi ya ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa mwaka wa fedha 2023/2023, kamati hii ilitoa maoni na ushauri katika maeneo matano. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwa kiasi kikubwa ushauri wa kamati umezingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano wa ushauri uliozingatiwa unahusu ofisi hii kuondoa kipengele cha makusanyo katika makadirio na mapato iwapo ofisi hii haina vyanzo vyake vya makusanyo ya maduhuli kwenye nandama za ofisi ili kwa zilizowasilishwa Machi 2023. Kipengele cha makusanyo ya maduhuli kiondolewa kama ilivyoshauriwa na kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya kudumu za Bunge zimetambua umuhimu na uzoefu unaopatikana katika mwaka wa fedha unaoisha ili kuchambua makadirio ya mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha unaofuata kama ilivyoelekezwa na kanuni ya 117 fasili ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge. Kamati imezingatia umuhimu huo wa masharti ya kanuni ya Bunge kwa kuchambua makadirio na matumizi ya mwaka wa fedha 2023/24 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira pamoja na ofisi zilizoko chini, taasisi zilizoko chini yake imeomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 26.8 ikiwa ni fedha za matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo Shilingi bilioni 3.7 ni kwa ajili ya mishahara na bilioni 23.0 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya matumizi ya kawaida katika mwaka wa fedha 2023/2024 imeongezeka kwa asilimia 1.58 ukilinganisha na mwaka wa fedha unaoisha ambapo bajeti ya matumizi ya kawaida ilikuwa ni bilioni 26.3, na kamati imebaini kwamba moja kati ya sababu ya ongezeko hili ni maoni ya kamati kwamba serikali ipange bajeti kulingana na mahitaji halisi. Aidha, ongezeko hili linaakisi mahitaji ya kifedha kulingana na sababu mbalimbali za kiuchumi ikiwepo kupanda kwa bei ya bidhaa na huduma. Hata hivyo, kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba fedha zilizoombwa zinatumika vizuri ili kuhakikisha kwamba inatekelezwa ipasavyo. Kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba inawasilisha mbele ya kamati taarifa mbalimbali za utekelezaji wa bajeti kwa mujibu wa sheria kwa mchanganuo kama ilivyoelezwa kwenye kielelezo namba 3. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 2.0 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kiasi hiki cha fedha kinatokana na fedha za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2023/2024 imepungua kwa zaidi ya shilingi milioni 818, sawa na asilimia 40.9 ya upungufu kulinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha unaoisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa kwa sababu ya upungufu wa bajeti kwa maendeleo ni kutokana na kutokuwepo kwa miradi mipya inayotekelezwa na ofisi hii, na kwamba mwaka wa fedha 2023 ofisi hii inaomba fedha za ukamilishaji wa miradi ya ukarabati wa ofisi ya Makamu wa Rais Dodoma, Dar es Salaam, Pemba iliyoanza kutekelezwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ninaomba kukamilisha uchambuzi wa kubaini maoni ya kamati iliyojenga mtazamo ambao ndio msingi wa ushauri wa kamati, na maoni haya ni kama ifuatavyo. A. Ushauri unaotolewa bungeni kuhusu utekelezaji wa mipango na majukumu ya bajeti unahitaji kupewa nafasi stahiki ili kukidhi matarajio ya wananchi. B. Kuna umuhimu wa kufanikisha upatikanaji wa kiasi chochote cha fedha ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya ofisi hii ili kutekeleza mipango iliyokusudiwa kwa mwaka wa fedha unaoisha. C. Upo umuhimu wa wizara kuendelea kutoa elimu ya mara kwa mara kuhusu umuhimu na faida za Muungano. D. Serikali ifanye tathmini ya uwiano wa watumishi wa umma kwenye taasisi za Muungano ili kubaini mgawanyo wa watumishi ili kubaini kama mgawanyo wa watumishi umezingatia pande zote mbili za Muungano. E. Uwepo umuhimu wa serikali kufanya marekebisho ya sheria ili kutoa fursa ya ugawaji wa fedha za mfuko wa jimbo kwa wabunge wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maoni niliyobainisha kutokana na uchambuzi huu, naomba kutoa ushauri wa kamati kama ifuatavyo. A. Serikali iendelee kutoa elimu ya kutosha kuhusu historia, faida na umuhimu wa muungano wetu katika ngazi mbalimbali za kwenye jamii. B. Serikali ihakikishe kuna uwiano wa watumishi wa taasisi za muungano ili kuzingatia pande mbili zote za muungano. C. Serikali ihakikishe kuwa fedha inayoidhinishwa na Bunge ni kwa ajili ya ofisi na taasisi zake zinapatikana kwa ukamilifu ili kufanikisha utekelezaji wa majukumu yaliyopangwa. D. Serikali ihakikishe kuna usawa kwenye ugawaji wa fedha za mfuko wa jimbo kwa wabunge wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukushukuru wewe na Mheshimiwa Spika na wenyeviti wa Bunge kwa uongozi wenu mahiri kwa kutupatia nafasi ya kuwasilisha taarifa hii. Napenda kuwashukuru wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria ambao maoni, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kamati kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi wa hali ya juu na hatimaye kukamilisha taarifa hii. Naomba majina yao yote yaingizwe kwenye taarifa na kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Selemani Saidi Jafo, mbunge, waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Muungano, Mazingira, pamoja na naibu waziri Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis, mbunge, ambao wametoa ushirikiano mkubwa kwa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niwashukuru watendaji wote wa Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira pamoja na taasisi zake kwa ushirikiano waliopatia kamati wakiongozwa na Katibu Mkuu ndugu Mary Maganga. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa kwa kuratibu vyema shughuli za kamati za Bunge kwa mujibu wa katiba ya nchi. Aidha, niwashukuru makaimu wakurugenzi wa idara ya kamati za Bunge ndugu Michael Chikokoto, mkurugenzi msaidizi ndugu Gerard Magil na makatibu wa kamati ndugu Frank Nkia, Praise Godlukio, ndugu Ganjatuni Kilemile wakisaidiwa na Bi Teresia Jacob kwa kuratibu shughuli za kamati na kufanikisha kukamilisha kwa taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kujadili na kuidhinisha makadirio ya mapato ya matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira.